Alexander TV for professional update.
Saddy Brown ni mtu ambaye ananipenda na atazidi kunipenda na mpaka siku atajisikia kwamba hapa nimechoka kumpenda Ashanti. Mambo mengine mseme mnajiita mapiskali hamna pesa. Piskali hujui kuongea Kiingereza. Piskali hujawahi kumiliki mume wa mtu. Piskali mchumba wako hajawahi kununua gari.
Ebani, kama kawaida, karibu sana sikia leo ndani ya Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakano, pande shabo pande chuma, ukisuka mfupa una. Na hapa ni Alexander TV once again. Na leo kwenye exclusive interview niko na Ashanti Mabrand, au sio? Kama ambavyo unavyomuona, mama alikuwa kidogo nje ya camp, lakini sasa hivi amerejea. Na leo kwenye screen za Alexander TV Online nimewasogezeni naye ili tuzidi kupiga mastori kede kede, au sio bana? Hapa ni Alexander TV Online. Kama ndo mara yako kwanza kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Inakuwaje?
Kwa poa.
Uko poa?
Yeah.
Show gali mwenye brandi zake mjini, au sio?
Barida. Mjini.
Umerudi mama mtu,
Nimerudi kuja kuangalia watoto.
umerudi kuangalia watoto, ulikuwa umewaacha watoto,
Yeah, nimekuja kuangalia watoto wanaendeleaje na kazi.
endeleaje na kazi? Nyumbani kulikuwa kumepoa
Na mpaka sasa hivi kumepoa.
mpaka sasa hivi. Shida nini hasa? Mbona unaona kama vile imepelekea nyumbani kumepoa?
Hakuna ubunifu.
Hakuna ubunifu, labda ubunifu unakosekana upande upi?
Ni upande wote, yani tusiseme tu upande mmoja. Sio kwa uigizaji, sio kwa watangazaji, sio kwa wasanii, sio kwa comedian. Yani vitu vimekuwa vinapoa. Yani hakuna, yani hakuchangamki.
Hakuchangamke. Ulivyorudi ulionaje kwanza camp?
Nimeingia tu leo, sijaona mazingira yakoje.
Haujaona mazingira au vipi? Na tuzungumzie kwanza kuhusiana na safari yako. Safari yako ilikuwa vipi?
Nimemshukuru Mungu, nimeenda salama, nimerudi salama.
Umeenda salama, umerudi salama. Mapokezi baada ya kufika nyumbani yalikuwaje?
Nilifurahi kuona bibi, babu, mama na wengineo.
Ulikuwa long time hujawaona?
Kama miezi 6 sasa hivi.
Kama miezi 6. Ulitumia muda mrefu sana. Labda kipi ambacho ulikuwa umeenda kufuatilia huko town?
Yani tuseme mwanadamu lazima awe na mambo mengi.
Awe na mambo mengi.
Na kuna vitu vingine ni private, sio mpaka weke public.
Weke public. Ya, tunaelewa Ashanti Mabrand ni moja kati ya wanawake hapa nyumbani ambao ni mfano wa kuigwa. Ni mwanamke ambaye hawezi kuishi pasipokuwa na kazi ya kufanya, au sio? Labda tungetamani kujua kipindi upo town ulikuwa unajishughulisha na nini?
Mimi biashara yote nafanya, kuuza nyanya, kuuza miwa naweza.
Yeah.
Lakini lazima niwe na biashara. Huwezi ukaishi mjini bila kuwa na kazi yoyote. Lazima ufanye kazi.
Yeah. Labda kwa sisi ambao tulikuwa hatujui Ashanti kule kipindi alikuwa town alikuwa anafanya kazi gani?
Nilikuwa nauza miwa.
Ulikuwa unauza miwa, au sio?
Yeah.
Ulikuwa hujikuti brand au vipi?
No, unajua kuna sehemu ukifika unatakiwa uonekane mshamba na kumbe wewe unajua sana.
Unajua sana. Yeah, labda kwa sababu tunafahamu fika kwamba kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wakitoka huko nyumbani wanaelekea pia mikoani huko. Labda kuna baadhi ya watu labda ulikutana nao wa huko nyumbani ambao walikukuta Ashanti kule au vipi?
Kukutana na watu sometimes mara
Yani labda watu waliotoka hapa nyumbani wakakutana wewe kule nyumbani.
Kigoma, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam sijakutana na mtu yote wa nyumbani, tofauti na mwenyeji wangu tu.
Na mwenyeji wako. Na kazi hapo ulikuwa unaifanya da?
Kazi ambayo nienda kufanya da.
Ya kuuza miwa.
Kigoma, Kigoma eh.
Ilikuwa Kigoma. Tunaelewa Kigoma sasa hivi ndugu zetu wanaingia sana pale. Labda ukutana nao
Naweza kukutana na wewe nikakuchukulia tu nikakusalimu na ukanisalimu, kila mtu akapita kivyake.
akapita kivyake. Labda hao walivyokuona Ashanti walikuchukuliaje? Kwa jinsi ulivyoona wewe. Kwa wale wanaokufahamu afu wakafika kule wakakuta Ashanti unauza miwa, unahisi walikuchukuliaje?
Yani sikukutana, yani hakuna mtu yote ambaye yeye kunikuta eti nauza miwa.
Na lau labda ingetokea ungekutana na mtu yote wa huku camp alafu akatoa kama kauli fulani hivi za kejeli, yani kuchukulia jinsi ambavyo ulivyo ni mtu mwenye brand zako, alafu ameenda town akakuta unauza miwa alafu akatoa kauli fulani ambazo sio nzuri. Labda wewe ungemwambia nini?
Nyumbani kwenyewe pale nauzaga miwa. Sasa naanzaje? Yani anakujaje? Yani kwa ziwa lipi atakalotumia? Kunitusi mimi kwamba si unauza miwa. Haya, kuna kudanga. Kuna kuaibishwa mtandaoni.
Yeah.
Kuna kuchafuliwa maneno mengi mengi na kuuza miwa ipi nzuri? Wakati mimi napata pesa yangu kihalali, siui mtu.
Unajipambania mama.
Mwenyewe. Subutu uone. Hata wewe ambao utatoa comment subutu uone.
Asubutu uone, au sio? Wakijaribu wataona moto kitawakia, au sio? Ya Ashanti Mabrand mwenye brand yake, au sio?
Mwenye brand yake.
Ya labda kwa nini Ashanti ni mwanamke ambaye huwa anaishi pasipokuwa na mume sasa hivi, mtu wa karibu, au sio, mwenza wake, lakini ni mtu ambaye anajipambania sana tofauti na wanawake hapa nyumbani.
Mwanaume ni tuseme ni uhitaji, ukihitaji utakuwa naye. Usipohitaji hivyo. Lakini mimi kwa muonekano wangu sasa nikakosa mwanaume. Awe nje ya Tanzania ama awe ndani ya Tanzania, lazima mwanaume niwe naye. Yeah, lazima mwanaume niwe naye kabisa, ni naye kabisa.
Unaye? Ni nani?
Huyo yupo huko kabisa, sitaki kumtaja.
Hutaki kumtaja. Au ndio ule ambaye tuliona klipu zako ukiwa naye pamoja Kigoma?
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna.
Ya, ile ni gari ya familia.
Kuna mtu ambaye Ni nani?
Gari ya familia.
Ni gari ya familia. Kwa mtu mwenyewe sana nani?
Mtu mwenyewe siku ikifikia utamjua, nikivishwa shela au nikiwekwa pete lazima muone.
Lazima utamuona. Au ni kaka mkubwa ambaye anaishi pale juu?
Kaka mkubwa nani huyo?
Yeye Madini.
Hapana.
Hapana. Kwa sio yeye Madini. Vipi kuhusiana na SADDY BROWN?
SADDY BROWN si ni mtu tu kama watu wengine.
Tulikuona ulikuwa naye Kigoma mna celebrate kwa mbali.
Sikukuwa naye Kigoma bali alinikuta mimi Kigoma. Nilikuwa nipo Dar es Salaam nikasikia yupo Kigoma na siku nilifika na ikupita siku mbili akanitafuta.
Akutafuta.
Mimi.
Wewe hujamtafuta. Labda baada ya wewe kukutana naye maongezi hii yalikuwa ni nini hasa ambacho mlikuwa mnazungumzia?
Amejisi proud kukutana na mimi.
Kuna clip pia tuliona mna celebrate.
Ni za kawaida. Hata mimi naona tukapiga clip na mtu akadadisi kwa namna nyingine.
Kwa zile clip labda tukiziona itumaanishie nini kwa sisi?
Yaani in short, sijaposti mimi.
Tukiziona, yeah.
Sijaandika caption yoyote. Na sijawahi kuongea chochote kumhusu SADDY BROWN kwamba natoka naye kwenye mahusiano. Why wewe unayenitazama udadisi mambo mengi? Na unadadisi kama nani? Natoka lini mimi nikaongea naye kwamba natoka na SADDY BROWN?
Yeah.
SADDY BROWN ni mtu ambaye ananipenda na atazidi kunipenda na mpaka siku atajisikia kwamba hapa nimechoka kumpenda Ashanti.
Hicho ni kitu ambacho nakijua.
Nakijua vizuri.
Hata mafans pia wanakielewa.
Sio mafansi tu, hata familia yake pia.
Wote wanaelewa. Msimamo wa Ashanti kwa SADDY BROWN uko vipi?
Mimi msimamo wangu kwa mwanaume yoyote yule ambaye anakuja kwenye maisha yangu, nikijisikia ndakuwa naye, sipojisikia anapita nje yake.
Kwa SADDY BROWN yako wapi? Umemweka wapi?
Sijajisikia kuwa naye, yani toka before. Sasa leo kwa sababu amepanda kwenye interview ama ameniimbia nyimbo na nimpende, hapana. Msimamo wangu uko pale pale.
Kwa hiyo tukiachana na SADDY BROWN na Madini kuna mtu anamiliki hapa.
Kwa nini?
Tukiachana na SADDY BROWN na Madini kuna mtu anamiliki.
Sasa hao wanahusiana nini na maisha yangu? SADDY BROWN na Madini wanahusiana nini?
Au sio?
Yaani kwanza Madini sio kuwekwa kwenye mambo yangu. Yeye unamweka, yani unamwacha tu pale kwenye nafasi yake. Ana nafasi yake kubwa.
Ana nafasi ya baba mtu.
Ni baba, yeye ni baba mtu, kaniheshimisha kuwa mama. Ana nafasi yake kubwa, anatakiwa akae pale pale.
Yeah.
Kaka watu mpole, acha naye.
Tuachane naye.
Mzungumzie mtu mwingine.
Au sio? Tuzungumzie sasa wewe ambaye sasa hivi uko naye kwenye mahusiano.
Mtu ambaye niko naye kwenye mahusiano, hata ijitokeze nini au uone nimefunga ndoa, nimevishwa pete ndio unaweza kumfahamu.
Yeah.
Lakini sio kwa kunihoji tu na nikakujibu.
Labda mafans wako wanatamani kujua.
Mafans wangu mimi wanatakiwa kujua kwamba mimi nafanya kazi gani, wanatakiwa wanisaidie nini, ama kipi ambacho mimi nimepungukiwa. Sio kwamba eti mimi niwaoneshe mwanaume ambaye natoka naye.
Au sio?
Nao waje kuniibia.
Wanasema siku zote cha kitu cha thamani huwa hakitangazwi.
Yaani chochote kinachokupa furaha sio nakiweka public kwa sababu ndio itakuwa ni maumivu yako kila siku.
Yeah, au sio? Yeah, kama kawaida ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online, inaitwa Smakanu pande shabu pande chumo kisuka fupa una, au sio bana? Na hii hapa ni Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview niko na Ashanti Mabrand, au sio? Mama, au sio? Mwenye mabrand yake. Kwenye screen za Alexander TV Online niko naye, tunapiga mastori mbalimbali, au sio? Kama ndo mara yako kwanza kuzungukia Alexander TV, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi, au sio? Ya, na moja kati ya vitu ambavyo nitamani kuzungumzia siku ya leo hapa ni issue ambayo ipo ya vijana wa Tigers Music, au sio? Mwenyewe unaelewa kwamba before kulikuwepo kundi hapa nyumbani kwetu ilikuwa ni kundi la Tigers Music, lakini baada ya muda walikuwa wameachana na kila mtu kuamua kufanya kazi zake peke yake, lakini kwa sasa hivi wameamua kuungana na kufanya kazi kwa pamoja. Labda baada ya wenyewe kuungana na kurudisha kundi lao la Tigers Music, labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili?
Wanakuambiaga siku zote kwamba ukiamua kujitenga, jitenge kama wewe. Kwa sababu Amoto Bendi sasa hivi ingekuwa kwamba mpaka sasa hivi wapo pamoja, hakuna kitu ambacho kingekuwa kinaeleweka.
Yeah.
Unaelewa? Yaani in short, hawa ni kaka zetu. Na kitu ambacho mimi naweza nikawashauri kama wamekuja na speed ya 170, waje wafanye vitu vya tofauti.
Yeah.
Yaani wasilete kwamba eti nafanya kama fulani alifanya hivi. Yaani vitu vya hapa nyumbani sasa hivi havibadiliki. Ni vile vile. Yaani jana nimeona ile clip, kesho naona ile ile. Yaani unatakiwa ubunifu uwepo mkubwa sana. Kwa sababu sio hapa tu wanatuangalia.
Yeah.
Unaelewa? Japo kwa mnasema kwamba ndugu zetu ambao wako mambele ndio wanatuangalia, hapana. Hivi ni vitu ambavyo vinatembea dunia nzima. Mimi nikiingia mtandaoni nitapenda niangalie.
Yeah.
Rafiki yangu ambaye ana ufriend na mimi WhatsApp atapenda aangalie, na sio mtu wa hapa.
Ndio.
Ndakutana ni Malawi ama anaishi South Africa, anataka angalie Huyu mdada hichi alichokipost kinamaanisha nini ama kinalenga nini kwa jamii inayotuzunguka? So vitu unakuta mnafanya havina ubunifu. Na kama amekuja waje na spidi ya 100.
190.
Yani kabisa kama itakuwa ni wapi na wapi, yani wamalize. Mpaka waseme kabisa ama dogo amekuja na spidi kali, natakiwa na sisi tujipange kwa namna nyingine.
Yeah. Namna nyingine au vipi?
So atuletee maswala yao tena eti wamevurugana. Tutasema muziki umeisha.
Utasema muziki umeisha.
Kabisa.
Au sio? Muziki ulikuwa umepoa hapa nyumbani.
Hata sasa hivi umepoa.
Hadi sasa hivi umepoa. Au sio? Ya, na baada ya vijana hapa kuungana, wameungana kama walivyokuwa zamani. Akiwepo Rich Kelo, Nyagdi, akiwepo pia King Komani pamoja na Mr. Chop Nyani, au sio? Ya, tunaelewa kwamba Rich Kelo alikuwa akiamua kufanya kazi zake peke yake. Pia Nyagdi alikuwa akifanya kazi zake peke yake, na Rich Kelo alifanya mziki wa peke yake, lakini ulimpa jina hapa nyumbani na kumtoa na watu kuzidi kumfahamu zaidi. Tunaelewa kwamba wasanii wengi wao wakitoka kwenye makundi inakuwa ni ngumu kwao kurudi tena kufanya kazi kwenye makundi, au sio? Lakini Rich Kelo alifanya kazi zake peke yake, lakini tena amerudi kwenye makundi, au vipi? Labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Rich Kelo?
Kama amefanya kazi ya kurudi tena, ameona kwa upande wake ana upungufu. Anaona kwamba nikiungana na watu fulani ama nikiungana na mtu fulani nikiwa napata mawazo yake nitafika mbali.
Yeah.
Unajua kila kitu waga ni mtu anafanya kwa sababu ya nini? Ya kuangalia mbele.
Yeah.
Unaelewa? Unaweza ukadharau kwamba hapa nyumbani ni hakuna tunachokifanya, waga ni joking tu kila siku hichi hichi na hicho, lakini kuna siku Mungu atakuandalia.
Yeah.
Unaelewa, ambao watakusaidia, watakufanya kipaji chako kiende mbali. Sio mpaka na wewe uinulie kama ndugu yetu Founder TZ ama ndugu yetu nani nani nani.
Yeah.
Namna nyingine Mungu anaweza akakuinua tu.
Ndio.
Na ukapata management ambayo ikakuheshimisha kwenye familia yako, kwa watu ambao wanakuzunguka. Lakini kitu cha maana, ukiona kwamba unaona kufuatana na mtu fulani naweza, pambana hapo hapo.
Yeah.
Kwa sababu bidii ya mtu ndio Mungu waga anaweka na mafanikio pia.
Yeah.
Kama ameona kwamba kurudi kule ndo anafanya kitu ambacho kinaeleweka ndani ya jamii, ama kurudi na wale ndo atapata management ambayo itamfanya kwamba sisi tumuone kwamba yeye ni msanii, basi akae kwanza.
Yeah.
Lakini siku akiona kwamba leo mimi mwana Locha tena nimerudi kwenye style yangu, arudi mazima na asijage tena kwenye makundi, kwa sababu tunamuona ni mtu wa kutoka na kuingia, ama ni mtu ambaye anabebwa na watu wengine.
Yeah. Kwa hiyo unamshauri kwamba pengine mambo yakaa vizuri kule tena achomoke au vipi? Endapo mambo
Pengine atakuwa ameenda kwa, unajua kila kitu ni maslahi. Naweza nikaishi na wewe na kumbe nakuchukia.
Yeah.
Kama nikaishi na wewe lakini nataka nijue kwamba wewe unapendaga nini ili kile ambacho unakipenda mimi nikimiliki.
Yeah.
Unaelewa? Na ndio yeye mwingine anaweza kaja akakuja kucopy melody ya mtu ama akakopi idea ambazo mwanangu akitaka kufanya fanya hivi anakuwa anafanya hivi.
Yeah.
Kila mtu anakuwa na vitu vyake ambavyo anasema mimi nitakuwa karibu na mtu fulani.
Yeah.
Mwingine anakuambia mimi niko upande wa Ashanti Mama Brand kwa sababu vile anakuwa najitapa. Mimi ndo Ashanti Mama Brand. Mama wa brand wote.
Una mashabiki zako pia, au sio bana?
Ninao.
Wanaona kufuatilia muda huu.
Mafansi ni wengi, sijui wengine niwape nini lakini nawapenda tu.
Ndio.
Tena zaidi ya sana.
Au sio?
Ila hicho ndo naweza nikakiongea.
Ndio, tuendelee na mambo yetu. Kwa hiyo inakuwaje hapo?
Niseme kwamba yeye kama anapenda, yeye afanye nao kazi, lakini afanye kazi kama kitu ambacho anajua kwamba kina maana ndani yake.
Yeah.
Sio tena kesho akitoka tutamwona kwamba ni mtu ambaye anakuja na kwenda. Kama mwanamke ambaye ameolewa leo kesho anaachika.
Inakuwa kama hivyo. Pia Nyagdi naye pia amefanya hivyo hivyo. Alikuwa anafanya kazi zake peke yake, lakini tena ameamua kurudi kwenye makundi na kuungana wafanye kazi kwa pamoja. Labda na wewe una chochote cha kumwambia Nyagdi?
Wote naona wanapendana. Na wote itakuwa kuna kitu ambacho kiliwafanya waachane, yani waachane ama kila mtu apite njia yake. Lakini kama walikuja wakakaa chini wakasema kwamba hapana, kwa nini tusirudi kama zamani ama tusikae kama bendi? Tukawa tunafanya mambo yetu ambayo tunaona kabisa jamii itaiga kupitia sisi.
Yeah.
Unaelewa? Wakasema kumbe tukiungana tena kwa pamoja tutakuwa vizuri. Muziki wao ulikuwa unaenda viral na unapendwa.
Yeah, na
Unakutana hata sehemu nyingine inapigwa na wajua hata kwamba pale wanaozungumzia nini, lakini anapiga anapiga.
Ashanti pia tulikuona kwenye moja kati ya kazi zao before hapo, au sio?
Mimi nilikuaga toka zama, yani toka zama zilivyoanza nilikuaga.
Ulikuaga. Ya, labda una chochote cha kuambia baada ya ushirikiano huu wenyewe wote kuungana kwa pamoja na kuamua kufanya kazi kwa pamoja?
Wao na upendo, waheshimiane na wajaliane.
Yeah. Au sio? Okay. Ya, na kitu kingine pia ambacho tungetamani kujua kwa Ashanti Mabrand, unatuambia kwamba game la hapa limepoa. Labda nini kifanyike ili mziki wa hapa urudi kama before? Kwa sababu zamani mziki wa hapa ulikuwa na chachu, au sio? Ukipita mtaani unasikia ngoma za nyumbani zinapigwa kila kona.
Warudi kwenye idea zao ambazo zinasisimua. Yaani unakaa chini, yani msanii mpaka unasikia kichwa kinauma. Unaelewa?
Yeah.
Sorry, nitaka kusema Sosi. Sosi ameshatuacha.
Yeah.
Yeah. Kuna ambao wamebaki madirector wengine. Unatakiwa ufanye kazi mpaka producer anasema kwamba yeah, leo nimekaa chini, kiuno kimeniuma kwa sababu ya ngoma ya mtu fulani. Hapokuwa Wanasemaga nabii ana heshima kwao, lakini lazima awe na heshima.
Yeah.
Sipo kwao, unakosaje heshima upo kwenu? Kama babako na mamako anakuheshimu sawa, huyu mwingine ni nani?
Wadogo zako.
Hata asipokuheshimu sawa, lakini familia yako kama inakuheshimu, inakusupport, na lazima ufanye kitu ambacho ni cha maana.
Yeah. Yeah. Au sio? Yeah, basi neno lolote labda la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu.
Nawapenda. Na wanaonifuatilia, mimi ni mtangazaji ambaye nipo na sipo. Yaani leo utaniona kwenye kazi hii, kesho utaniona kwenye kazi ile, usinichoke.
Mpambanaji. Ukienda Kigoma unakuwa muuza miwa. Ukija
Yaani mimi nakwambia hivi, hata alianza kuniona maisha yangu nilivyoanzaga maisha yangu, unaelewa, mpaka nimefika hapa nilipo.
Yeah.
Acha niringe, acha nivimbe, acha niji proud. Japokuwa sina maisha ya kusema nitanunua gari, lakini support kubwa imetoka kwa hao ambao wananitazama, support kubwa imetoka kwa familia yangu, na support kubwa imetoka kwangu pia kwa kujituma.
Yeah. Ndio.
Yaani sasa hivi nikwambie, ukinipatia 20,000 nitapiga simu na wateja wangu wanauzaga miwa. Wataniletea mzigo hapo. Najua kwenye ile 20,000 nitazaa 10,000 ama 15,000.
Au sio?
Eh.
Siku za nyuma ulikuwa boda hapa nyumbani.
Boda tu. Kuna vitu vinatokea tokea, mtu unakuwa unaogopa kufanya vitu vingine.
Ajali.
Lakini ingekuwa inawezekana. Mbona kwa boda ya kike ni jambo rahisi, naweza. Kwani kuna madereva wa kike, mimi ni nani nisikose?
Usikose, au sio?
Eh.
Dili likitokea unalifanya.
Mimi nakwambia hivi, kibani kuua mtu.
Mpambanaji, au sio? Kila kona tunapita.
Eh. Kama ni kuuza nini nauza. Mradi naingiza zangu pesa. Usiponiheshimu sawa, lakini atakayeniheshimu ni familia yangu na yule ninayemsaidia basi.
Au sio?
Mimi nimrudishe kila mtu, nimekuwa nani? Aliyenishusha hapa duniani aheshimiwe na kila mtu. Wewe ni mimi ni nani niheshimiwe na kila mtu? Changamoto zipo tu.
Au sio?
Na nakubaliana nazo.
Yeah. Lolote lile la kuambia mashabiki zako.
Nawapenda. Msitaki kunifuatilia. Mimi nakujaga na vitu vingi. Na kingine mzee mnachoka naongeaga sana.
Yeah.
Tulikuwa na Alexander TV tunapiga mastori ya kutoka huko na kuingia. Mambo mengine msio mnajiita mapiskali hamna pesa. Piskali hujui kuongea Kiingereza. Piskali hujawahi kumiliki mume wa mtu. Piskali mchumba wako hajawahi kununua gari. Ila ni leo tu nimewachamba kidogo, sio sana. Ila nawapenda sana na kazi yangu ya utangazaji ipo. Siku yoyote nikijisikia nafanya. Mambo mengine yakitokea naenda nayo.
Au sio?
Hivyo.
Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Ismakano pande shapo pande chumo kisuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview nilikuwa na Ashanti Mabrand, au sio? Mama mpambanaji.
Na embe yangu hii.
Na embe yako, au sio?
Ambaye alikuwa naibaga embe akienda shuleni. Anakumbuka chocheni. Anakumbuka college, anakumbuka nani ya Mitiama, anakumbuka wapi?
Elimu elimu huku.
Huko kote na lise pia anakumbuka. Tulikuwa tunaiba sana hivi vitu.
Anakumbuka.
Nimevimisi.
Before, au sio? Yeah, nilikuwa na Ashanti Mabrand kwenye screen za Alexander TV Online siku ya leo, au sio? Naamini kuna mengi ambayo ulikwenda kuyajua kutoka kwa bimdada wetu Mabrand, na pia kuna mengi ambayo uliyafahamu kuhusiana na kundi la Tigers Music kwa upande wa maoni ya bimdada Ashanti Mabrand, au sio bana? Hapa na Alexander TV Online. Kama ndo mara kwa kwanza kuzungukia hapo, fanya kama una subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi, au sio? Behind camera niko na director Vani na sina mengi ya ziada, bye bye.
Alexander TV for professional update.